Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media, naamini ubuheri wa afya na unaendelea na jukumu la kulijenga taifa, lakini kama labda mambo yapo kinyume, basi mimi nikwambie tu nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na maisha yapate kuendelea, kwa sababu afya ndio mtaji namba moja. Kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania ni kuhusiana na draw ya CAF ambayo imechezeshwa pale nchini Misri, na tayari kila timu ambayo inakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hali kadhalika kombe la shirikisho, amekwisha kujua ni nani ambaye anakwenda kuanza naye kwenye first round, au naweza nikasema first preliminary stage au hata second preliminary stage. Hali kadhalika kwa upande wa Tanzania, mabingwa wa Tanzania bara, ma champions the Young Africans, na wao tayari mpinzani wao amekwisha kutajwa kwamba wanakwenda kupambana na Vital'O ya Burundi kwenye hatua ya awali ya mabingwa barani Afrika, na kama watafanikiwa kuitoa Vital'O ya Burundi, manake wanakwenda kucheza na mshindi kati ya Sports Club Villa ya Uganda pamoja na Commercial Bank ya Ethiopia. Manake ni kwamba wakati Yanga wao wakiwa na umwana na Vital'O, basi upande mwingine hii hapa Sports Club Villa ya Uganda wenyewe watakuwa na umana na Commercial Bank ya Ethiopia. Kwa hiyo mmoja kati ya hawa wawili atakaofanikiwa kumtwanga mwenzake ndo ambaye atakuja kupambana na mshindi kati ya Young Africans na Sports Club Villa Vita, pamoja na Sports Club hii hapa Vital'O. Vital'O namaanisha ya kutokea pale nchini Burundi. Sasa kabla sija kujuza zaidi, mimi nikwambie tu kwamba niombe uweze kubonyeza neno subscribe hapo kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele, na hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa mara baada ya kuwa CAF amechezesha draw hiyo na Young Africans wakafanikiwa kumpata mpinzani wake, tayari matayarisho yamekwisha kuanza, na hii imethibitishwa na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, ambaye amewatoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans kwamba wapo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wanatambua wazi kwamba timu ya Vital'O ni kubwa na ina experience kwenye michuano ya kimataifa, lakini na wao pia sio timu ndogo, tayari wanao uzoefu wa kucheza michuano hii ya kimataifa. Na kabla sijaenda mbali zaidi, nikwambie kwamba mechi hizi zitapigwa kwa mtindo wa home and away, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza kati ya Yanga pamoja na hawa Vital'O inategemewa kwamba inaweza kuchezwa kati ya tarehe 18 mwezi wa 8, tarehe 16 mwezi wa 8 mpaka tarehe 18 hapa katikati hapa. Maanake ni kwamba itatajwa tarehe moja siku ambazo zitakuwa zimekaribia. Lakini vile vile second round, kwa maana second leg, inategemewa kwamba inaweza kuchezwa kati ya tarehe 23 hadi 25 mwezi Agosti. Kwa hiyo Young Africans wataenda kuanzia ugenini na baadaye watakuja kumalizia nyumbani. Bana, kwa upande wa Young Africans manake watakuwa na faida ya home ground. Ukienda kufungwa ugenini unakuja nyumbani umejipanga. Kwa hiyo ile hiyo pia inakusaidia katika kutafuta plan ya game, kwa maana kwamba kocha Miguel Gamondi anaweza kaamua kwamba yeye kula anaenda kutafuta ushindi ama draw, alafu mwisho wa siku wakija kwenye dimba la nyumbani, hapo inakuwa ni afe kipa afe beki, ushindi lazima uweze kupatikana. Kumbuka kwamba Young Africans wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa na historia ya mafanikio makubwa kwenye msimu uliopita, ambapo walifanikiwa kufika mpaka hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo na kutolewa na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini kwa mikwaju ya penati. Kwa hiyo awamu hii wanahitaji kufika mbali ya walipokuwa wameishia msimu uliopita. Ndio maana hata ukiangalia sajili ambazo Young Africans wamezifanya, maana yake ni kwamba zinaakisi kitu ambacho wanakwenda kukutana nacho. Na nikwambie tu kwamba kama Yanga watafanikiwa, manake ndo hapo watakuwa wamepata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Kumbuka kwamba Kama Yanga manake wakivuka hapa wakafika pia hiyo mechi nyingine, kwa sababu hapa kwenye hatua ya awali wanacheza manake mechi 4. Bwana. Kwa hiyo kama wakifanikiwa kuvuka ndo hapo wataingia kwenye hatua ya makundi ambapo CAF watakuja tena kupanga hizo mechi na tutajua ni yapi ni yapi. Wewe mtazamaji unaweza kuniambia unaipa nafasi gani Young Africans ya kutoboa kwenye hatua hii ya awali? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante sana.